If you don't know where you are going, everywhere you will look like it. Kama hujui wapi unaelekea, kila sehemu utakuwa kama vile umeshawahi kufika. He who has a why to live for can bear almost anyhow. Yeyote mwenye kwa nini ya kuishi anaweza akavumilia chochote. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo yanaweza kaboresha maisha yako. Jambo la kwanza, kama utaweza kulifanya effectively, hakika utakwenda kuboresha maisha yako. Jambo la kwanza, jua wapi unaelekea. Jua wapi unaelekea. Watu wengi leo wameshindwa kufanikiwa kwa sababu hajui wapi anapaswa kuelekea. Lakini kama utaweza kutambua kwamba wapi napaswa kuelekea, hakika utakwenda kuboresha maisha yako na utakwenda kutumia muda wako vizuri, kwa sababu unajua wapi unapaswa kuelekea. Hutakuwa mtu wa kutangatanga kila sehemu unapaswa uende. Hutakuwa mtu wa kutaka kufanya kila biashara. Hutakuwa mtu wa kutaka kufanya kila kazi. Hutakuwa mtu wa kufanya kila talent au kila kipaji unataka kukifanya. Hapana, kwa sababu unajua wapi unaelekea. Hebu hakikisha sasa unajua wapi unaelekea, enzeni uconcentrate na hiyo njia na ukaende kufanikiwa. Na jambo la pili ambalo linaweza kuboresha maisha yako, badilisha sasa namna unavyojiona. Change your self concept. Kama ulikuwa unajiona huwezi, basi jione kuanzia sasa unaweza. Kama ulikuwa unajiona ni wa chini, basi jione sasa wewe ni mtu wa juu. Kama ulikuwa unajiona wewe ni mtu hauna thamani, basi jione sasa wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa sababu watu wengi sana leo wamejiona ni watu wa chini, wameshindwa kufanikiwa. Lakini kama utaweza kubadilisha sasa namna unavyojiona, hakika utakwenda kuboresha maisha yako. Kumbuka, mafanikio yako yapo mikononi mwako. Kama utaamua kuyakataa maisha ambayo ulikuwa unaishi nyuma negative, wenzenu uishi maisha mapya positive, hakika utakwenda kuboresha maisha yako. Badilisha sasa unavyojiona. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unavuta bangi, basi hebu badilisha sasa mtazamo, jione sasa wewe sio mtu tena wa kuvuta bangi. Kama ulikuwa ni mtu ambao wa maisha ya ulikuwa unajiona wewe ni mtu ambaye utakufa kwenye maisha ya kawaida, basi jione sasa ni mtu ambaye utakufa ukiwa tajiri. Badilisha sasa unavyojiona, hakika utakwenda kuboresha maisha yako. Jambo la tatu ambalo litaweza kusaidia wewe kuhakikisha unakwenda kuboresha maisha yako, hakikisha zungukwa na watu wenye mawazo positive. Hakikisha unakuwa na mtandao wenye mawazo chanya. Zungukwa na watu wanaokupenda, zungukwa na watu wanaokuaminia, zungukwa na watu wanaokusapoti, zungukwa na watu wanaokuombea, kwani wataweza kujengea uwezo wa wewe kuweza kujiamini na kuweza kuifuata ndoto yako, na hakika utakwenda kuboresha maisha yako na kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo hakikisha sana unakuwa na watu au na mtandao wa watu wenye mawazo positive. Kumbuka wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. You are the average of the five people you spend the most time with them. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana na kina nani wanakuzungukwa. Kwa hiyo hebu hakikisha unakubali au unazungukwa na watu wenye mawazo positive, hakika utakwenda kufanikiwa na utakwenda kuboresha maisha yako. Jambo la nne na la mwisho, hebu hakikisha unajiamini. Hebu hakikisha unajikubali. Siku zote ukijiamini utaweza kuwa na subira. Ukijiamini utaweza kuwa na imani. Ukijiamini utakuwa na moyo wa kushukuru, wala hutoweza kujiona mzembe kwa kukosa vile ambavyo wengine wanavyo. Maana siku zote mafanikio sio mashindano, kila mmoja hupata kwa muda wake na kila mmoja hupata kwa juhudi zake. Hebu hakikisha sasa unajiamini. Mambo hayo manne kama utayafanya, wewe unayemtazama, hakikisha Naamini kabisa utakwenda kuboresha maisha yako. Hebu hakikisha unafanya, tumaini kabisa utakwenda kufanikiwa. Kama nilivyosema, jambo la kwanza, hakikisha unajua wapi unaelekea. Jambo la pili, hakikisha unazungukwa na mtandao wa watu wenye mawazo positive. Na jambo la tatu, hebu badilisha sasa namna unavyojiona. Change your self concept. Na jambo la nne, hebu hakikisha sasa unajiamini. Mambo haya manne hakikisha, naamini kabisa kama utayafanyia kazi, naamini utakwenda kuboresha maisha yako. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.